Mfuatiliaji wa simulizi hii ya Utanikumbuka Jenifer, na sasa tuendelee katika sehemu ya 8. Nitakurudisha nyuma pale ambapo tulishia katika sehemu ya 7, ambapo tulishia pale Fikri alipokuwa akijiuliza, kwa nini lakini Jenifer, pokea simu yangu. Mwenzio nilipata msiba wa mama mzazi, njoo basi hata nikuone. Aitamka kwa sauti mpaka Mwakalinga akaogopa. Atakuwa hapatikani, labda utamtafuta baadaye, Mwakalinga alitamka. Mama kaondoka, Jenifer simpati tena, siwezi kabisa ku... Aitamka kwa kukatisha maneno. Ndipo baada ya kauli hiyo Mwakalinga aliogopa huku akiona dalili za Fikri kujitoa uhai awamu ya pili. Kimya kimya alipiga hatua kisha akawaita wazee watatu ambao waliingia moja kwa moja mpaka chumbani kwa Fikri. Pole na msiba wa kumpoteza mama, walimwambia huku Fikri akiwa ameinamisha kichwa chini. Asante sana, lakini mimi siwezi kuishi tena katika dunia hii yenye uchungu kama huu, Fikri aitamka huku machozi yakiwa yanamtoka. He, wewe ni mwanaume na binadamu tumeumbiwa shida na matatizo mbalimbali. Kusema hutaki tena kuishi ni kumkufuru Mwenyezi Mungu, waitamka huku wakiwa wanamwangalia. Nitaanzia wapi mimi? Maisha yangu yote na moyo wangu wote vilikuwa kwa mama pamoja na Jenifer. Siwezi tena kuishi, aitamka. Hebu tulia kwanza. Mama katangulia mbele ya haki na tunajua kuna maisha mapya tena ya milele. Hapa duniani tunapita tu. Kuhusu Jenifer, kama ulipanga kumwoa akakukatalia, mwache. Maana mke bora hutoka kwa Bwana. Utampata mwingine mwenye kukupenda. Hapana, hapana, siwezi kuoa mke mwingine bila Jenifer, na nikimkosa sina sababu tena ya kuishi hapa duniani. Kwa sauti ya juu alitamka huku akiinua mikono juu. Ndoa yenu mlipanga kuwa ya lini? Walimuuliza. Mwishoni mwa mwezi huu. Hata nguo ya harusi ipo kwa fundi muda huu na tulishona kitambaa sare, aitamka huku akiwa ameshika tama. Ni kweli mlikuwa mnapendana? Walimuuliza. Sana, mpaka nimejinyima vitu vingi ili asipate shida yoyote. Sawa, hebu tulie, mambo yote yatakaa sawa, waitamka kisha wakaondoka chumbani humo. Taratibu, huku akiongea kwa sauti ya chini, walisogea kwenye kivuli cha mti wa mwembe uliokuwa karibu na nyumbani hapo, kisha wakaketi chini. Kama mlivyomuona kijana wenu, ana msongo mkubwa wa mawazo licha ya kutoka kwenye kifo, lakini bado anaonekana anaweza kufanya tukio hili kwa mara nyingine tena. Kabla hatujampoteza, tuone tunafanyaje, Mwakalinga alitamka. Kwa kuwa akili yake yote ipo kwa binti huyo, twende moja kwa moja tuongee naye hata mzazi wake, tuone shida ni ipi, wazee walitamka. Basi tufanye hivyo muda huu, japo kwa siri, ili watu wasijue, Mwakalinga alitamka. Kesho yake mnamo mida ya saa 4 asubuhi, huku kwa mbali kukiwa na dalili ya mvua, wazee hao wakiongozwa na Mwakalinga waliwasili nyumbani kwa mama Jenifer. Hodi, hodi, Mwakalinga alibisha. Karibu, tupo, Mama Jenifer aliitikia huku akiwa hajui ni akina nani. Kwa kuwa mlango ulikuwa umeegeshwa, waliosukuma kisha wakaingia ndani, ndipo mama Jenifer aliposhtuka huku akidhani kuna baya wamekuja kumfanyia. Karibu, aliwakaribisha kwa mara ya pili huku mapigo ya moyo ikimwenda kasi. Wakati anaendelea na ukaribisho, Jenifer alikuwa chumbani mwake akiwa anachati na mpenzi wake Rafa, huku akiwa ameinua miguu mmoja juu pamoja na tabasamu mwanana. Samahani kwa kukuvamia ghafla asubuhi hii bila ya taarifa. Awali ya yote, tunaomba radhi kwa kile kilichotokea. Najua ulijisikia vibaya, lakini hata sisi tuliumia sana, Mwakalinga alitamka. Poleni na nyie kwa matatizo, Mama Jenifer alitamka huku akionyesha sura ya huzuni. Tushapoa, walimjibu huku sura zao zikionyesha kuna jambo wanataka kuteta naye. Apumzike kwa amani. Jamani, alikuwa na roho nzuri sana. Ndo hivyo, kazi ya Mola haina makosa. Sasa hilo limeisha, lakini kuna jingine ambalo tumekuletea kwako ili uweze kutusaidia, Mwakalinga alitamka. Jambo gani tena hilo? Mama Jenifer aliuliza kwa mshangao. Ni kuhusu uhusiano wa kijana wetu na binti yako. Nadhani taarifa ulizipata kuwa hivi karibuni walikuwa kwenye maandalizi ya kufunga ndoa, walimwambia. Taarifa nilizipata na nafahamu yote hayo, ila kwa kuwa mhusika yupo, ngoja nimwite. Asante.
Utakuwa umetusaidia, waliitikia. Jenifer, Jenifer, aliita kwa kugonga gonga mlango. Abe mama, hebu njoo, nakuhitaji hapa. Uje umevaa vizuri, kuna wageni, alimwambia. Wageni? Wageni? Wageni gani? Aliuliza kwa mshangao. Nasema njoo, unaniuliza maswali gani haya? Mama Jenifer alifoka. Jenifer alimtumia meseji mpenzi wake ya kumwaga kwa muda, kisha akavaa nguo nzuri kama alivyoambiwa na mama yake. Baada ya dakika chache alifungua mlango kisha akaelekea sebuleni. Ndipo aliposhangaa kukutana na wazee sebuleni hapo. Aliwasalimia wote huku akiwa hajui wametoka wapi na shida yao ni ipi hasa. Hujambo, Mwakalinga alimsalimia Jenifer. Mimi si jambo, aliitikia huku akiwa ameinamisha kichwa chini. Samahani kwa kukuharibia usingizi wako. Tumekuja nyumbani kwenu kukuomba kitu kimoja na tuna imani utatusikiliza, waitamka. Jambo gani? Aliuliza. Unamfahamu Fikiri? Walimuuliza. Baada ya kuambia hivyo, alikaa kimya kwa muda kisha akajibu. Unajua alijibu nini? Je, ilikuwaje? Je, atakubalia maombi hayo? Basi usikose kufuatilia sehemu ya 9 ya simulizi hii ya Utanikumbuka Jenifer.